Lakini tunaweza tukawafikishia watuelewe na sisi. Lakini msiba mkubwa kwa wanaume sasa kutokuvumilia kwa mwanamke. Mwanamke ana siku zake kuu mbili. Pindi mwanamke anapokuwa katika period, menstrual period, ile katika kipindi chake cha kila adauru shaharia ya kila mwezi ile, pale mwanamke anashindwa kujimiliki, inakuwa tasarufati zake ghairu iradia, zinakuja pasi na kutarajia. Kwa hiyo mwanamume anatakiwa asome mazingira hayo, akiona kidogo mambo yamebadilika, basi mwanamume anatakiwa kidogo naye ashushe na ajue ni namna gani, ndo zile life jacket ambazo tunazozungumzia. Akiona bahari imechafuka, basi achukue kifaa aanze kuvaa life jacket kidogo apate kuogelea. Lakini mwanzo aya imekuja wa in khiftu alla tuqsitu fil yatama, mwanzo aya inaanza hivyo, na kama mnahofia kutokufanya uadilifu katika mayatima. Sasa tunaweza tukaambiwa inakuwaje sasa mtu aya tuko katika mnasaba harusi tunaanza kuzungumza masuala ya mayatima tena. Alla tuksitu fil yatama fankihu ma taba lakum, kwa kama vile ambavyo mnakuwa na hofu kutokuwafanyia uadilifu mayatima, basi vile vile katika masala ya ndoa, aya ina uhusiano mkubwa sana baina mayatima na ndoa, kwa sababu tayari katika ndoa kuna kitu kinakuja baadaye, kunapatikana uhusiano wa kuweza kuleta generation, kizazi kile ambacho kinahitaji matunzo, malezi, kinahitaji nafaka, kinahitaji kila aina ambacho kile mahitaji mutatalabatu haya, katika mahitaji ya kimaisha kihudumie. Sasa mkiona katika hali hiyo mnahofia katika mayatima, kuhofia ina maana aya imekuja hata wale ambao wanataka kuongeza waangalie vile watu ambao wanahofia mayatima kupata tabu na kudhulumiwa na kuteswa, ndio waongeze sasa, kama ni wawili, watatu au wanne. Ma taba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa ruba wa in khiftu alla ta'dilu. Sasa kama mna hofu sasa, wal khawfu fi mahali, na hofu inachukua nafasi yake vile vile. Sio kasema kwamba maanake kuna kauli katika jamii vile vile, mtu anakuja kwamba bwana, ukimwona mtu anaogopa ujue si mwadilifu, bali ukimwona mtu anaogopa ndo mwadilifu, yule mtu mwenye hofu, kwa sababu hofu ndio inapelekea mtu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haina maana kwamba watu wasiongeze, la, yaani naweka maana sawa. Kwa hiyo mwanzo aya ni hiyo, na kati aya ndio kipande tulichokizoea, wa takmilatul aya, ukamilifu aya, wa in khiftu alla ta'dilu, na kama sasa mnahofia kutokufanya uadilifu wahida, basi bakieni na moja. Ina maana kwanza uanzie hapo, afu uangalie mazingira, watu na wao waongeze, kwa sababu wanawake wamekuwa wengi sana, wala si maudhui yetu hasa katika maudhui yetu, ndugu Waislamu, jambo hili Allah Subhanahu wa Ta'ala kalihimiza sana. Kwa aya zimekuja hizo, na imekuja aya mwanzo Suratul Nisa, lakini kwa sababu sio mahala pake tukaingia sherehe, maulama wanasemaje namna gani. Katika Surati Nur aya ya 32 Allah Subhanahu wa Ta'ala vile vile katuambia, wa ankihu al-ayama minkum was-salihina min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqara yughnihim Allahu min fadlihi wallahu wasi'un alim. Wa ankihu al-ayama, waozesheni al-ayama, ayyim jamu ayama. Ayyim manake ni mtu ambaye yule ambaye hajawahi kuoa, kijana au kuolewa katika mwanamke au mwanamume. Waozesheni minkum, katika miongoni mwenu, wasali, na wale ambao waliowema, min ibadikum wa imaikum, wanawake na wanaume. In yakunu fuqara, ikiwa basi ni wanyonge, ni maskini, hawana uwezo, yughnihim Allah, Allah atawatajirisha, atawapa uwezo katika masala ya ndoa, ile faida zake.
Sasa leo watu wengi wanakuwa na hofu ya kuoa kwa sababu ya umaskini ama kuogopea umaskini. Hofu ya umaskini ama kuogopea kwamba baada ya kuoa huenda akawa ni maskini. Hizi ni dhana ambazo kwa kweli sio sahihi katika mtazamo wa Kiislamu, kwa sababu unaweza ukamkuta yule yule kijana ambaye anaogopa kuoa, lakini yuko, si wote, lakini tunazungumza kwa mujibu wa muktadha shabab, ile hali za vijana. Unaweza ukamkuta na tambaa tambaa nje huko. Sasa na mwingine anaweza kukuletea kauli akisema, ya nini kufuga ng'ombe hajakuwa maziwa anapata? Nafikiri vijana wanafahamu tafsiri yao hiyo. Ya nini kufuga ng'ombe hajakuwa maziwa? Sasa iko kauli hii sio sahihi na ina ndugu Islam, ndoa ina maana kubwa sana, na sitaki kwamba tuanze faida zake namna gani. Faida zake kwamba tushazijua na wengi, ndio maana hata kijana wetu leo baada ya kujua faida ndio leo anaamua kuingia, kwa maana tayari ameshajua. Sasa sio mahala pake kuzungumza faida za ndoa namna gani. Mahala pake ni nini baada ya ndoa kifanyike, ndio kitu muhimu sana ambayo ni kwetu sisi tulioingia kwenye ndoa na yule ambaye anataka kuingia na wale ambao wako katika maandalizi ya ndoa. Kwa hiyo Allah anasema katika masala faida ya ndoa, kama ni maskini watu atawatajirisha, ataweza kuwapa uwezo wakaishi, zinajulikana faida. Wallahu wasi'un alim, na Allah ni mpana kabisa, manake ni mpana na ni mwenye elimu kubwa. Ina maana hakuna kufilisika katika masala ndoa, faida ziko nyingi. Waliyastafifu alladhina la yajiduna nikah hatta yughniyahum Allahu min fadli, na wajaribu kujitunza, kujihifadhi wale ambao bado hawajakuwa na uwezo wa kuingia kwenye ndoa mpaka pale amba Allah atawapa uwezo wa kuweza kuingia. Aya ndio zimekuja katika hali hii. Kwa kuli hali, ndugu Islam, ndoa katika Uislamu ina athari kubwa sana na faida nyingi sana. Lakini sasa ambacho kitu muhimu, na kwa sababu ya wakati, muda ni mfupi sana, na kama ambavyo tulivyotakiwa tufahamu katika ndoa, Allah Subhanahu wa Ta'ala licha kwamba katusifia kwamba wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, katika dalili zake akakuumbeni wake, litaskunu ilaiha, ili mpate utulivu, wajaala bainakum mawadda wa rahma, na akajalia baina yenu mapenzi na rehma. Inna fi dhalika la ayati liqaumin yatafakkarun, katika hilo ni dalili tosha kwa wale wenye kufikiria. Haina maana kwa sababu ndoa tumeambiwa kuna utulivu na kwa maana hatopitia mtu katika misukosuko, haina maana hiyo. Lakini utulivu unapatikana katika ndoa pale ambapo watu wataweza kufuata taratibu zile za ndoa na maisha yake yanavyokuwa katika hali yoyote na namna au nyingine. Na tukua mara nyingi tunapenda sana kupiga mifano ambayo iko hai. Tunapiga mifano ambayo iko hai. Wewe au mimi na wewe, siku zote tuko katika safarini, ima kupitia katika njia ya boti baharini, ama kupitia njia ya anga. Unapoingia katika boti, kabla ya kuondoka, kuna tension unapewa kule. Kwanza anaweza kuletwa mtu ana life jacket, anavaa namna gani pindi ikitokezea kujiokoa, unaletewa. Unapoingia vile vile katika ndege, kabla ya kuruka ndege unaonyeshwa namna gani kuvaa life jacket na namna gani hata mlango wa kupitia ni vipi ile. Na kila kitu. Sasa je, kwa misingi hiyo tusiingie ndege na boti? Maana ni hofu ile, unaanza kutishwa sasa. Jawabu la sio kama tusiingie. Jawabu kwamba tuingie, halafu ndani yake tuweze namna gani kujua kuvitumia vile vitu katika maisha. Kadhalika katika ndoa, kwa watu wasio hofu. Na sisi tunatoa hasa vijana wasio na hofu katika masala ya ndoa, waingie halafu waone raha zake. Kwa hiyo ndoa anaweza mtu akapata misukosuko, anaweza akatulia na ikawa ni katika hali sana, ndivyo tunavyoona. Sasa vipi ikitokezea katika misukosuko, anatakiwa ajiandae vipi? Sasa hapa ndo katika jamii kesi nyingi sana.
Watu wameachana talaka za ovyo ovyo kwa sababu ya kutokujua utaratibu na namna gani, kutokujua kutumia lile life jacket na kuweza kujiokoa katika maisha yao. Labda alipoona pale mtu anafundishwa life jacket kuvaa, akasema mimi si nitatumia mkono wangu tu. Pamoja na mkono wako, lakini na life jacket inahitajika, kwa sababu ukichoka kutumia mkono, life jacket unaweza ukalala kwenye bahari na kuanza kuelea ikakusaidia. Kwa ni vizuri na sisi tuna nasihi, pamoja kwamba tunajua dini yetu namna gani, lakini tusichoke kufuatilia kusoma katika masala ya namna gani yanahusiana na maisha ya ndoa, ili ndoa zetu ziweko salama. Vinginevyo, waliyadhu billah, mtu anaweza akaishi akaharibu ndoa yake. Waliyadhu billah, wako wangapi wanaishi watu wanazini tu katika ndoa kwa sababu ya kutokujua zile taratibu na namna gani. Kuna watu tayari mtu ameshaacha, alafu hapo hapo ana bila kutumia taratibu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni muhimu, tutumieni life jacket ili kuweza kutusaidia katika maisha yetu. Kwa hiyo nitoe nasaha za mwisho kabisa kwa wanaharusi na sisi sote wengine, tufahamu kwamba siku hazifanani katika maisha. Mwanamume ana siku zake hazifanani na mwanamke ana siku zake hazifanani. Vipi tutaweza kuzijua? Kwa sisi upande wa wanaume tunajielewa. Mara nyingi siku hazifanani, tukiona kidogo hali za kimaisha zimecheza cheza hivi ujauzito. Na hichi ndio sasa ukifanya utafiti katika jamii, ndoa nyingi zilizovunjika ni katika kipindi hichi. Maana siku ya kwanza mtu anapoingia anaona ile mapenzi ni moto, hajawahi kuona katika maisha yake. Kila mmoja mwanamume mwanamke anampenda mwenzake kwa hali ya juu, lakini mara baada ya siku mbili tatu anakuta mwanamke, mimi sikupendi, sijui unanuka, sijui una nini, vipi, mimi hata sikutaka kuolewa na wewe. Vumilia, hebu tafuta njia nyingine. Sasa hivi kuna njia mbadala, alhamdulillah, kuna vipimo hivyo. Ukiona hali kidogo zinaona zinabadilika, ziko sawa, hebu mtu anaanza kumwambia mama watoto, hebu kidogo twende kidogo tukafanye checking hospitali. Akifika kule zungumza daktari, naomba kidogo tukampime kidogo, hana ujauzito. Akishakupima ukaonekana, basi tayari tatizo umelitibu na utajua namna gani vya kuishi naye sasa, kwa sababu ile inamfanya kwamba ashindwe kujimiliki. Kuna kisa nilipewa, yuko mtu ahli yake akipata ujauzito yeye ni ugomvi na matusi mwanzo mpaka ajifungue mtoto. Wakitaka waishi salama, basi asiwe na ujauzito. Wanaishi vizuri, mapenzi yanaonekana mpaka kuna mzazi, mama mzazi sasa, mama wa mtoto mwanamume akamwambia, mwanangu sikiliza, mama, mimi nataka nimwache mwanamke kanishinda mimi, sina amani katika nyumba, huko nje kuna stress na sijui nikiingia ndani. Yule mama akatumia akamwambia, sikiliza mwanangu, nikuulize kitu kimoja. Huyu mwanamke siku nyingine za kawaida kabla kuwa na ujauzito maisha hivi, ambia mama, hakuna mtu ananipenda kama yeye. Basi nakuomba kitu kimoja, huyu ni ujauzito, vumilia, ukiisha tu mambo yatarudi kama kawaida. Basi baada ya kulijua tatizo, walillahi alhamd, sasa hivi nafikiri ana takriban mwaka wa 15. Akiona tu mambo yamebadilika, huyo ili pawe salama, basi anamsafirisha mwanamke, anampeleka kwa sababu anaumwa na nini, inakuwa ni tatizo. Sasa na kama hutaki hivyo, basi tafuta njia mbadala iwe kwa ala kuli hal. Inshallah tujitahidini ndugu Waislamu katika kusoma katika mambo ya dini yetu. Dini yetu haijaacha kitu na kila kitu utaratibu. Kwa hiyo tusomeni mambo yanayohusiana na ndoa, kama vile ambavyo unajaribu kwenda kusoma. Mtu anapotaka kufanya kazi yuko tayari kupoteza muda wake kwenda kutafuta shahada tu, lile gamba tu apewe. Sasa hivi hata mtu unataka kujifunza gari unakwenda unatafuta tayari unasomea school driving, unasomea kule, unapewa shahada ili upate leseni. Basi kwa nini hata kwenye dini yetu na sisi tusikubali kukaa kitako chini? Tena uzuri wa dini yetu kwanza ni bure, misikitini madarasa yapo. Basi mtu utakwenda kukaa na shekhe au mwalimu anaona tabu bure, halipii, watu wanaona tabu. Kwa hiyo mwito wangu kwamba tujitahidini inshallah, tusomeni mambo yanayohusiana na dini yetu ili tuweko salama. Basi akali shay, ikiwa mtu muda umembana, basi tuwe na njia ya kufuatilia. Baada ya hapo inshallah tuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sote tuishi salama katika ndoa zetu, tuishi kwa mapenzi na amani, tupendane hadi peponi inshallah. Na baada ya kalima hii inshallah Turudishe katika hali ambayo kama tulivyoambiwa tuingie sasa katika lile tendo ambalo ni lililotuweza kukusanyisha hapa na kuweza kushuhudia, na si jengine kwamba tumekuja kwa lengo la kushuhudia kumwona kijana wetu Bwana Ali Mata Hemed Al-Kharusi, si ndio? Au Ahmed Al-Kharusi hadha, kwa maana anatoka ameamua kabisa na akaamua kukata ukima kutoka katika maisha ambayo ya usuba, maisha ya upweke, na kuingia katika maisha ya furaha ya pamoja na maisha ambayo naye ajisikie kama yeye kama ni mwanafamilia. Kwa karibu sana. Inshallah baada ya muda mfupi utakabidhiwa ili na wewe ukabidhiwe majukumu na ufahamu kwamba majukumu unayopewa sasa, yule mtoto ambaye atatoka kwenye mikono mwa wazazi wake, lolote ambalo litatokezea ndani ya mikono mwako, ujue jukumu ni la kwako wewe, isipokuwa tu utaweza kushauriana na mzee na masala mengine, lakini masala ya kumvisha, kumlisha na masala mengine ambayo mzee hayawezi kuyatimiza nyumbani, siyawezi kuyazungumza hapa, yanajulikana, basi hivyo hivyo unatakiwa uyakamilishe kikamilifu, huduma sio kikamilifu, Zisije zikaja zile kesi kesi. Maana yake mimi unajua si tunaletwa kesi sana. Maana yake unajua mimi ni kijana mdogo. Hata ukisikia mwanamke anakuja kwa shekhe, mimi bado unajua kijana ni mdogo, alhamdulillah mume wangu chakula nyumbani anaweka, si haba mchele nini. Mwambie mama, nimekuelewa, usiendelee, tayari tumeelewa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.